Na kwingineko, kamati ya bunge ya kitaifa kuhusu haki na masuala ya sheria imewasaili watu wote saba waliopendekezwa kuwa makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi wa Mipaka IEBC. Aliyependekezwa kuwa mwenyekiti wa tume hiyo, Erastus Edung Ethekon, ambaye alikuwa mwanasheria mkuu kwenye serikali ya kaunti ya Turkana, alitakiwa kufafanua jinsi atakavyotekeleza wajibu wake bila upendeleo, hasa ikifahamika kwamba ana uhusiano wa karibu na naibu mkuu wa wafanyikazi katika ikulu ya Rais Joseph Nanok. Ethekon alijitetea akisema kuwa ana uwezo wa kuongoza tume hiyo, akisema uhusiano wake na gavana huyo wa zamani wa Turkana ni wa kikazi na kwamba hautaathiri utendakazi wake.
All these conspiracy theories around maybe being pushed around by certain interest groups to apply. I just wanted for the record for Kenyans to know that ordinary Kenyans are equally concerned and they felt maybe they can urge me to apply. So I went through interviews, they were televised. I gave my account for why I should be considered for this position, and I think the rest of the process proceeded as per the law.